Kiza, nuru ikangaza, na moyo wangu ukajaa furaha. Katika changamoto, suluhu ikapatikana, uso pasina tabasamu. Nilipokosa nilikulilia na kupata faraja nyumbani mwangu. Kabla ya kulala, nikasujudu pembeni ya kitanda changu, nitubu kwa ajili yangu na nyumba ya baba yangu, nikiamini yupo Atagala Daudi aliyeshinda kwa ajili yangu. Pana shangwe moyoni, shangwe duniani, shangwe mbinguni, shangwe katika njia yake.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na wasalimu Kizota, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wasikilizaji na watazamaji wetu. Msikilizaji aliye katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake vyote na kusalimu. Nina furaha kubwa ya kwamba leo tena Mungu amekuwezesha kufika katika mikutano ya shangwe hatimaye. Ninakusalimu kule Mbeya, jiji kubwa la Mbeya, nyanda za juu za kusini, na kusalimu jiji la Arusha, na kusalimu kule jiji la Mwanza, na kusalimu kule jiji la Tanga. Ninawasalimu watu wote kutoka katika vijiji mbalimbali mnaotusikiliza na kutufuatilia. Na furahi ya kwamba leo tena tumekutana. Mimi nina afya njema, waheri, na Bwana yuko pamoja nami. Ni nia yangu, nina imani yangu ya kwamba kila mmoja anamshangilia Bwana leo. Siku ya leo tutaendelea tena. Nashukuru sana kwa masomo yaliyotangulia. Mungu anataka tuwe na afya njema. Mungu anataka ndoa zetu ziimarike, shangwe katika njia yake. Lakini Mungu anataka tuweze kutembea katika njia yake, neno lake ni liwe nuru ya maisha yetu. Nimepata taarifa kuna watu kule Botswana, Profesa Silas Mayunga na wenzake wanatufuatilia kule Botswana. Mungu awabariki kule Botswana. Kule Kongo Lubumbashi, Lubumbashi Twa, nimepata habari kwako Dr. Mark ya kwamba kuna watu wanatufuatilia. Mungu akubariki sana. Mahali mbalimbali nimepata taarifa, na ninafurahi ya kwamba kanisa langu la awali kabisa kule Nguriati, kule Kilalo, kule Kadashi wananifuatilia. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Karibuni. Leo tunaendelea. Kesho tutakuwa na somo la pekee sana. Je, Biblia ni kitabu cha kwa ajili ya Waafrika pia? Ili swali ni watu wanajiuliza, je, Biblia sio kitabu cha wazungu ama cha watu wengine? Njoo kesho utapata jibu lake. Leo tunaendelea na kutembea katika njia yake. Nikualike mwisho wa masomo ya leo, mpendwa msikilizaji, tutakuwa na ombi la pekee kwa ajili yako wewe ambaye umekata shauri ya kwamba katika mikutano hii umechagua kutembea katika njia yake. Leo tunaanza kwa maombi makuu, na nikupe taarifa ya kwamba katika vituo vyote zaidi ya 4,000 vilivyoko Tanzania, watu wengi wamechagua. Siku zote na wakati wote tumempa enzi Ibilisi, tumempa mamlaka Ibilisi kwa maisha yetu. Niwatangazie habari njema ya kwamba katika mikutano hii unakwenda kufunguliwa. Unakwenda kufunguliwa. Toa, fungua maisha yako, fungua moyo wako upate kufata neno la Mungu. Utaona uwezo na nguvu za Mungu zinazookoa. O, shangwe katika njia yake. Somo la leo, Mungu amejifunua. Mungu amejifunua. Je, watu wanajiuliza, naweza kumfahamu Mungu? Nawezaje kumfahamu Mungu na ni njia gani sahihi ninazoweza kuzitumia ili nipate kumjua Mungu? Je, kuna Mungu? Haya maswali ni mtambuka, watu wanajiuliza, je, kuna Mungu? Huenda kabla sijaendelea tu niseme Mungu yupo na naishi milele. Na ya kwamba kama hujaelewa mambo kuhusu Mungu, ni kwa sababu wewe ndio una mipaka kuhusu uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa mno na wewe mdogo mno. Kwa hiyo unaposhindwa kufikia ufahamu wako, si haina maana ya kwamba Mungu hayupo. Yeye yupo. Yeye yupo. Je, Mungu anataka watu wake wamjue? Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu lile 24. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu anasema Mungu alifanya ulimwengu. Mungu alifanya ulimwengu. Mungu aliufanya ulimwengu. Alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adamu, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hali hawi mbali na kila mmoja wao. Mataifa na watu wa dunia katika historia yote, watu wamekuwa na juhudi za kutafuta Mungu. Nikupe habari njema ya kwamba hakuna wakati Mungu ambapo alijificha. Mungu alionekana, walimtafuta kwa kupapasa papasa. Hata kabla ya kuja Biblia, wazee wetu na babu zetu waliabudu wakamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Lakini habari njema ya kwamba katika nyakati zote za historia Mungu alijidhihirisha ya kwamba yeye yupo. Yeye yupo. Mungu yupo, alijidhihirisha ya kwamba yeye yuko. Amejifunua kwa wanadamu kwa njia nyingi mbalimbali. Sikiliza kwa makini. Mungu huyu amejifunua kwa wanadamu katika historia kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ambayo Mungu amejifunua kwayo ni njia ya maumbile ya asili. Nature, wanasema nature. Katika Zaburi sura ya 8 fungu la kwanza mpaka la 4, ndugu msikilizaji na mtazamaji, soma pamoja nami. Ewe Bwana Mungu wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Amen. Vinywani vya watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Wewe kwa sababu yako wanaoshindana nawe watakomeshwa, adui yako utajilipiza kisasi. Fungu la 3 linasema maneno ya ajabu, nikiziangalia mbingu, kazi ya vidole vyako, mwezi na jua na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umwangalie? Zaburi sura ya 19 pia anatueleza mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga la itangaza kazi ya mikono yake. Amen. Mungu amefunuliwa. Kitabu cha kwanza ambacho amekitumia Mungu kujifunua kwa ulimwengu ni nature, uumbaji wake. Kama wale wanaosoma, inategemewa wasomi, wanavyuoni, watu wa university, vijana waliosoma biolojia, wanasoma fizikia, nguvu za asili, hawa wangekuwa wa kwanza kusema kuna Mungu anayetawala. Ukiziangalia mbingu, na tunapozungumza mbingu mtu hawezi mwingine kuelewa, maana mbinguni ni pana mno. Miaka ya 1600 msichana mmoja wa Kirusi kwa jina la Valentina, mwaka 1900 Novemba 17 hadi Novemba 19 aliruka na fataki, chombo cha kuruka angani, kwa masaa 70 na dakika 50, akazunguka dunia mara 45, akaangalia kadhani amefika mbali sana, na aliporudi asema, je, umepata habari za Mungu? Akasema, sikupata habari za Mungu. Hizo sio mbingu ambazo Mungu anazungumza habari zake. Mbingu anazozungumza habari zake ni mfungamano wa manyota, magalaksi na magalaksi, ambayo ukiyatazama neno la mwisho linalokuja kwako ni kusema kuna Mungu aliyeyafanya haya. Juzi nilitembelea maporomoko ya Kalambo katika utalii wa mambo ya ndani, nikashuka kule chini, nikaona maji yakishuka mita 200 kutoka juu. Nilipofika pale nikaimba zaburi, nikasema, ee Mungu wangu ushukuriwe, maana fadhili zako ni za milele. Mungu yupo, anaishi milele. Acha maumbile mengine, jitazame mwenyewe. Wale ambao wamesoma biolojia kidogo, tazama mifumo ya viumbe vyenye uhai, mfumo wa umemenyaji wa vyakula ambao unafundishwa na mzee hapa, mfumo wa damu, mfumo wa hewa wa upumuaji, mfumo wa kutoa taka, mfumo wa uzazi, mfumo wa fahamu na mifumo mingine. Ninyi nanyi mnaweza kunisaidia, maana mimi sio mwalimu wa biolojia.
Lakini mifumo yote hii niliyoisema, ninapoiangalia mawazo yangu yanasema kuna Mungu aliyeniumba. Na mawazo ya kusema nilitokea na nyani, kakadudu, nyani, mkia, tafadhali tusivunjiane heshima. Amen. Nilitoka kwenye mikono ya Mungu. Mungu ambaye maisha yangu yote nimechagua kumhubiri, maisha yangu yote. Yeye yu hai milele na milele. Kwa hiyo maumbile ya asili yanayotuzunguka, anga, milima, bahari, maji na viumbe vyote ni kitabu ambacho wewe waweza kukisoma, maana kwa njia ya kitabu hiki Mungu amejifunua na anataka umtambue. Amen. Mungu amejifunua. Mungu amejifunua. Lakini sio hivyo tu. Mungu amejifunua kwa njia ya matendo yake makuu katika historia. Mungu amejifunua kwa njia ya matendo yake makuu katika historia. Mungu amejifunua kwa njia ya matendo yake makuu katika historia. Katika kitabu cha Daniel sura ya 2 anasema Mungu yeye huweka wafalme, huweka wafalme. Samahani ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, bado tuko pamoja, tunatembea katika anga za Mungu. Anasema Mungu kwa kifupi anajifunua. Katika Danieli 2 fungu la 21 neno la Mungu linasema yeye hubadili majira na nyakati. Amen. Huzuru wafalme na kumilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Matendo ya Mungu katika historia. Hebu jaribu kuona ulimwengu wote na mapitio ambayo historia imepita. Yote yamepita katika mikono ya Mungu. Hata maisha yako, yote yanayotokea kwenye maisha yako ni matendo ya Mungu katika historia. Ukiangalia jinsi Mungu alivyokupeleka, ninajiangalia jinsi Mungu alivyonilinda tangu nikiwa mtoto mdogo kijijini kwetu, nikaendelea kukua, nimeshuhudia mengi, nimekutana uzoefu wa kila namna mbalimbali, na nimeona uwepo wa Mungu. Matendo ya Mungu maishani mwangu ni ushuhuda ya kwamba yeye yupo na ya kwamba ananijali na kunipenda, na hivyo ndivyo anavyokupenda na kukujali. Yeye humiliki, huinua mataifa na kuangusha mataifa. Ngoja nikupe hadithi ya mtu mmoja. Kuna mhubiri mmoja wa mwanamke pale Nairobi, nampenda, hajulikani sana. Yeye ni mke wa profesa wangu Dr. Mtero, mke wangu wake ni mhubiri. Siku moja tukiwa pale Nairobi, alipokuwa anahubiri somo zuri sana, Mungu ambariki huyu mama, namwombea. Wanawake bwana, habari njema ni hii, mnaweza, Mungu anaweza kuwatumia. Akasema kuna mtu mmoja ambaye wamesoma naye. Yule kijana aliposoma, yeye akapata nafasi ya kwenda nchi za Urusi, nchi za ng'ambo. Nchi za ng'ambo. Alipokuwa kule, baada ya miaka mingi akaja na shahada zake. Akaja na shahada zake, amesoma. Alipokuja na shahada zake akakusana na huyu binti. Huyu mama akamwambia, vipi? Anasema mimi naenda kanisani. Anasema bado na mawazo ya kijinga ya kwenda kanisani. Katika nchi za wenzetu, nilikuwa kwenye nchi za wenzetu. Kuna watu wanafikiri chochote ukikiona nje ya mipaka ya nchi yako ni cha maana. Katika nchi za wenzetu, kulikuwa na nini? Wazo la Mungu ni la kijinga. Ni la watu ambao hawana akili. Amesoma tu Urusi hapa. Mtu tu aliyekulia, hata kuumbwa kwake ni matokeo ya protini huenda ya njegele. Halafu naanza Bwana Yesu asifiwe. Akaja akasema, baba umeingiaje? Anasema ni uchafu mtupu, hakuna Mungu. Amechukua nadharia za kina Lenin na Karl Marx. Sasa Mungu naye akaamua kukohoa kidogo. Unajua Mungu simtekenye, anakohoa kidogo. Akapiga chafya kidogo. Natumia lugha ya Kiafrika, wazee wa Kiafrika ukiwachokoza sana wanapiga chafya kwanza. Akapiga chafya kidogo, akamgusa mwanaume kwenye mwili wake, kifua kikabana. Msomi wa Urusi. Akaenda hospitali zote Nairobi, wanapima ugonjwa, hakuna ugonjwa. Akilala hawezi kulala, vichomi vikali, anataka kukata roho. Akapelekwa nje ya nchi, hakuna. Akarudishwa.
Hakuna ugonjwa. Anaumwa na madaktari wanasema unaumwa nini? Anasema ugonjwa huu siwezi kudefine. Nimesoma lakini siwezi kudefine. Maumivu yenyewe siwezi kuyaeleza. Yanachoma mgongo, yanachoma kifua, mara mguu nakataa. Yaani mimi sijui. Kumbe Mungu amepiga chafya kidogo. Amen. Alipoendelea hayo, baadaye sijui ilitokeaje. Alfajiri anapiga simu. Anasema, dada yangu, njoo. Kuna nini? We njoo. Nifanye nini? Ninaumwa ugonjwa, nimepimwa Nairobi, nimepimwa kila mahali, wameshindwa kuona. Ninaumwa, njoo uniombee kwa Mungu. Akamuuliza, ni Mungu gani? Wewe tuache ubishi, utakuja kusikilizia huku, njoo. Yule dada alienda akazungumza naye, anatoa machozi, anasema nimemkosea Mungu, nimekuwa na mawazo ya kipumbavu, naomba uniombee, Mungu yupo. Sasa akamwambia, sema Mungu yupo. Anaposema Mungu yupo, yeye anasema anaweza yote. Mimi nasema sema Mungu yupo, anaweza yote. Unajua wewe ukifanya eti umesoma sana, umesoma UDOM, umesoma University of Dar es Salaam, sijui unasema nini. Yaani ulichosoma umejua, umesoma sayansi ya jani ambalo Mungu ameliumba mwenyewe. Eti umesoma stomata. Alafu unatembea kifua mbele, msomi mimi nimesoma stomata. Stomata ni nini kwenye uumbaji wa Mungu? Umetafuta majina photosynthesis na nini? Yaani Mungu yupo. Sabato iliyofuata hakujua hata ibada zinaanza saa ngapi. Saa 12 yuko kanisani. Unasubiri Mungu akuguse kidogo, apige chafya ndipo uelewe. Mungu yupo, matendo yake yanaonyesha uwezo wake. Haleluya Baba. Mungu yupo. Yeye hubadili majira. Lakini pia Mungu amejidhihirisha kwetu kwa njia ya ufunuo wa Yesu Kristo. Mungu katika Yohana 1 fungu la 14 na la 18 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, lakini mwana aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo Mungu amejifunua moja kwa njia ya maumbile ya asili. La pili, amejifunua kwa njia ya matendo yake katika historia na maisha yetu. Na ya tatu, amejifunua kwa njia ya mwana wake. Kwa njia hizi tunamjua Mungu. Lakini pamoja na hayo, Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya neno lake. Neno lililoandikwa. Maandiko matakatifu, yani Biblia, ni ufunuo wenye uwezo wa juu, wenye mamlaka usioweza kukosa wa mapenzi ya Mungu. Ni kipimo cha tabia, ni kipimo cha uzoefu wa kiroho, ufunuo wa hakika wa mafundisho na kumbukumbu ya kuaminika ya matendo ya Mungu. Kwa hiyo Biblia, neno la Mungu, ni ufunuo, na Mungu anataka yes, amejifunua kwa njia ya nature, amejifunua kwa njia ya matendo yake, amefunuliwa kwa njia ya mwana wake, lakini Mungu amefunuliwa kupitia neno lake. Ndiyo maana tumechagua majuma matatu ya kupitia kurasa na kurasa katika neno takatifu kuona Mungu anataka akuambie nini. Na ukitembea ndani ya neno hili, shangwe katika njia yake, maisha yako yataguswa na kubadilika. Yeye ni wa ajabu. Hebu tuone upekee wa Biblia hii. Biblia hii ina upekee wa aina yake. Ni ya pekee mno. Pekee wa kwanza, Biblia ni kitabu cha ajabu, maana ndani yake kuna mkusanyiko wa vitabu 66. Yaani ni library. Kitabu hiki ni library. Unatembea na library, yani mkusanyiko wa vitabu vingi, ikiwa vimeandikwa na watu aina mbalimbali wapatao 40 kwa miaka takriban 1600 Biblia hii imekuwa ikiandikwa. Ajabu, waandishi wake walikuwa wametawanyika na waliishi nyakati tofauti, lakini mawazo yao yanapatana, maana chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Kwa miaka hiyo yote kitabu hiki kimekuwa kiongozi wa wanadamu. Ndicho kitabu cha zamani kuliko vitabu vyote vilivyowahi kutokea.
Vitabu dunia na vitabu vingi. Peleleza ujue. Nilipokuwa mwanafunzi zama za kale, shule ya msingi, kulikuwa na vitabu tunasoma Alfulela Ulea na vitu vya namna hiyo. Havipo tena. Kitabu chochote ambacho kipo duniani, kama kuna kitabu kikongwe ulimwenguni, ni Biblia, neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho kitabu kikongwe kuliko vyote ulimwenguni. Oh, ndicho kitabu kinachowafaa makundi yote ya wanadamu na nyakati zote. Wasomi, wanavyuoni, watawala, matajiri, watu wa kawaida, Biblia kinawafaa. Hakuna mtu anayeweza kusema mimi niko juu mno, Biblia ni kitabu cha kilicho chini kwangu. Tulikuwa tunasoma novel katika shule za sekondari wakati ule, ambazo hatuwezi, sijui kama zinatumika siku za leo. The Things Fall Apart, The River Between, Is It Possible? Hata wengine waishasahau, maana vinatufaa tu sisi wakati ule. Lakini Biblia zama zote, kwa watu wote, watu aina zote, neno la Mungu linawafaa watu wote. Na sio kitabu cha Wakristo. Kitabu hiki ni kitabu cha Mungu kwa ajili ya wanadamu wote. Kilikujaje kwetu? Wengine wanafikiri labda ni ubunifu tu wa mwanadamu ndiye aliubuni habari ya hiki. Kilikujaje hiki kitabu kwetu? Kilikujaje kwetu hiki kitabu? Sikiliza nikwambie msikilizaji na mtazamaji, Biblia inasema unabii haukuletwa katika Petro ya pili 1 fungu la 21, unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hiki kitu sio ubunifu wa watu, sio falsafa za watu, na hakiwezi kubadilishwa, maana hiki kitabu kimetoka kwa yeye asiyekosea, na hiki kitabu ni pumzi ya Mungu. Wathesalonike ya pili 3 fungu la 16 nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Neno la Mungu ni neno lisilo na mwisho, neno linalofaa kwa mafundisho, neno linalofaa kusahihisha tabia. Masomo yote ulimwenguni yamejengwa kwenye neno la Mungu. Hata masomo ya afya ambayo Daktari Mtango anayafundisha yana kiini katika neno la Mungu. Hata haya msosiolojia huyu mwalimu Devota anayofundisha yana bezi katika neno la Mungu. Ukisimama ndani ya neno la Mungu, maisha yako yatafunguliwa. Biblia sio mawazo ya mwanadamu. Biblia ni mawazo ya Mungu yasiyokosea. Inapaswa kuchunguzwa. Unapaswa kusoma neno la Mungu. Katika kitabu cha Methali 30 fungu la 5 na la 6, neno la Mungu linasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao kwao waaminio. Usiongeze neno wala usilipunguze neno lake, asije akakulaumu Mungu ukaonekana wewe ni mwongo. Neno la Mungu limesimama toshelevu, haliongezwi, halipunguzwi, limekamilika, lilitoka katika maarifa na uwezo wa Mungu. Maana walioandika waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu alitumia Biblia, mitume walitumia Biblia. Katika kitabu cha Luka sura ya 24 fungu la 26 hadi 27, Biblia inasema haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika ufalme wa utukufu wake. Akaanza Yesu, akaanza kutoka kwa Musa na manabii wote katika maandiko yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali hai, ili kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati na manabii na katika manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitumia maandiko aliyoyaasisi mwenyewe. Leo kuna dini nyingi mbalimbali ambazo huenda wengine wanaweza kuingiza falsafa. Ninakuomba msikilizaji na mtazamaji, neno la Mungu halihitaji masahihisho, haliwezi kusahihishwa, linadumu hata milele.
Ndilo linalofaa kwa mafundisho, na Yesu alilitumia akifafanua unabii na mitume walilitumia na kadhalika. Lakini tunapoendelea, hebu nikupe niwezeje kusoma Biblia na kuielewa? Watu wengi wanadhani kwamba Biblia ni kitabu kigumu, kwa hiyo wanakata tamaa. Ngoja nikupe kanuni leo katika darasa hili ya namna ya kusoma Biblia. Amen. Katika kitabu cha Isaya 28 fungu la 10 kuna kanuni nasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kugeuka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Unaposoma Biblia usisome fungu moja halafu kasema nimesoma kwenye Biblia. Haya ndio na mtu mmoja alisoma kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, usimwache mchawi aishi. Aliposoma hivyo akaenda kuchukua panga, akaenda kwa bibi mmoja mwenye macho mekundu kwa sababu ya kupika miaka mingi. Mama naye kwa bahati nzuri akaokoka. Alipokamatwa akaulizwa, kwa nini ulitaka kufanya mauaji? Nimesoma kwenye Biblia, usimwache mchawi kuishi. Soma, unaposoma aya ya Biblia, soma hapa kidogo, soma na hapa tena, soma kwa makini. Biblia inafahamika na watu wanaosoma kwa kina bila kuchoka. Nikwambie, watu wengi siku hizi wamepoteza radha ya kusoma Biblia. Hawasomi hata ukurasa mmoja. Watu wanachukua muda mwingi kwenye runinga wakiangalia movie, wakiangalia vitu mbalimbali. Ninakupendekezea katika mikutano hii, mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba chukua muda mwingi kuzungumza na Mungu ndani ya Biblia. Chukua muda mwingi. Unapoomba ni wewe unazungumza na Mungu, lakini unaposoma Biblia ni yeye anazungumza na wewe. Kwa hiyo omba, zungumza naye. Zungumza. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, mimi nilikuwa nimeisoma sasa Biblia mara 16 mstari kwa mstari wakati ule miaka kadhaa iliyopita. Yeye nilipokutana naye akasema, alikuwa mtu kutoka Marekani, akasema mwaka huu ninaisoma Biblia mara 70. Na kila ninapoisoma Biblia ninaona ukweli mpya. Na kutoka hapo nikapata chaji, kila mwaka naisoma Biblia hii, haimalizi utamu wake. Soma neno la Mungu libadili maisha yako. Mungu nguvu iliyo katika neno la Mungu, mamlaka ya neno la Mungu ni nini hasa? Nataka nikupeleke haraka. Kwa nini tusome neno la Mungu? Nguvu iliyo katika neno lake. Katika kitabu cha Zaburi 33 fungu la 6 anasema neno la Bwana, kwa neno la Bwana mbingu na nchi ziliumbwa pamoja na jeshi lake lote. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Mungu alitamka ikawa katika neno la Mungu. Tena anasema katika Zaburi, maneno ya Bwana ni maneno safi, yamehakikishwa. Amen. Tena katika Yeremia, sikiliza hiki sasa na ukisikilize kwa makini. Katika Biblia inasema Yeremia 23 fungu la 29, Mungu anasema, je, neno langu si kama moto? Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Yaani dhambi iliyo ngumu, moyo ulio mgumu, neno la Mungu ni nyundo inayovunja moyo mawe vipande vipande. Ukiliweka neno hili ndani yako, Bwana atakupa ushindi kwa mambo mengi. Mwisho tunapoenda, ndugu msikilizaji, katika kitabu cha Waefeso, Waebrania na fungu la 12, uwezo wa Mungu 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai. Amen. Tena lina nguvu. Amen. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Amen. Tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho Na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Nina shuhuda za watu wengi ambao neno la Mungu, nguvu kupitia neno la Mungu zimebadilisha maisha yao. Nilipokuwa nikichunga kule Bariadi, nilipata kisa cha ajabu. Sijui kama nitamaliza kusimulia. Mama mmoja ambaye alinisimulia kisa chake, alikuwa mganga mashuhuri, sio mganga wa kujifanya, mganga mashuhuri. Alikuwa anatumiwa na nguvu za mapepo. Ananiambia yalimuongoza kuvuta tumbaku na pua zake zilikuwa zinatoa moshi wakati wote. Na wakati wa usiku amelala, anaweza kuamshwa na mashetani yakamhamisha. Amekonda. Alikuwa na uwezo wa ajabu. Lakini siku moja akasikia sauti inamwambia, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akaenda kituo cha misheni kule Bariadi. Walipokuwa wanamuombea, mapepo yakapiga kelele, akasema njooni mchome vitu vyangu. Mganga mashuhuri. Na wakumbuka wachungaji walioenda kuomba, walipokuwa wamekusanya vile vitu wavichome, wakivichoma vinaruka kutoka kwenye moto. Ilikuwa wakati wa kiangazi, shetani akaleta wingu kubwa, mvua ikaanza kunyesha. Lakini uwezo wa Mungu kasimama, moto haukuzima, na hatimaye uganga ule ukateketea. Na alikuweko binti mmoja ambaye naye alikuwa amechukuliwa na uganga. Yeye siku alikuwa amerushwa juu kama ndege kwenye kilima, na siku ya pili aliingia kwenye chumba na kujaa chumba chote, akawa mnene kiasi hicho. Shetani anatesa watu. Shetani anatesa watu. Na anasema mlipokuwa mnatoka kule mission, mlipoingia kwenye gari niliwaona. Huyu ndiye alianza kuingia kwenye gari kilomita 20. Sasa niwape habari njema. Mama huyu na nyumba yake ni mwinjilisti. Juzi nilipokuwa nyumbani kwangu, mchungaji mmoja akanipigia, nataka hii wale wanaofuatilia waiweke picha ya mwisho kabisa, ambayo mama huyu, mchungaji mmoja ambaye mnamfahamu, akanipigia simu anasema nimekutana na mtu, sikumweleza kisa hiki. Ni mwinjilisti na nyumba yake. Naomba muiweke hiyo picha mnaorusha mwisho kabisa ya slide zangu. Mchungaji Izungo. Neno la Mungu lina uwezo. Nikwambie, kama shetani amekutesa wewe, amekutesa kwa namna yoyote, amekunyima, huyu ndiye mama ninayezungumza habari yake. Neno la Mungu lina nguvu. Dorcas huko ulioko nako huwa namuita yeye ni kitabu kinachotembea. Ni kitabu kinachotembea. Uwezo ni mtu wa umri mrefu, mtu ambaye alikuwa anakaa na uganga wa ovyo. Niwaambie, hakuna linalomshinda Bwana katika maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo. Hapo kwenye kituo mpokee Yesu. Leo tuna maombi makubwa makubwa hayajawahi kutokea. Ninapenda kutupendekeza ya kwamba Mungu amejifunua kwa njia ya neno lake, na neno lake lina nguvu. Je, wangapi ambao wanataka kujitoa kwamba maisha yao yote watembee katika neno lake? Hebu nione mikono yao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Simameni, tunataka kufanya maombi makubwa sana jioni ya leo. Maombi makubwa sana. Mama huyu anamshangilia Yesu. Na mtoto wake aliyekuwa mganga akijaa nyumba zima akawa mwinjilisti wa vitabu, akaolewa na mzee wa kanisa kule Magu, na watoto wake wametawanyika. Mungu ameiweka huru nyumba yake. Neno la Mungu lina nguvu, na ninaomba kwenye mahubiri haya Mungu akuweke huru. Chagua kutembea katika njia zake, kutembea katika njia zake. Nimwalike mchungaji David Mbaga katika kituo hiki aombe, na ninyi kule muombe. Na ninapowaombea tunajiandaa kwa watu watakaobatizwa. Tunaanza kurejesha watu watakaobatizwa, ni wengi mno. Wachungaji wote watakuwa wakibatiza kwa namna ya kushangaza ambayo haijatokea. Usibaki wewe tu, usibaki hapo. Jitoe kumfuata Yesu katika maisha yako yote. Jitoe, jitoe, jitoe. Hebu tuombe.
Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, neno lako lina nguvu.
Amen.
Neno lako linafanya kazi hadi sasa. Tumesikia visa vya matendo makuu yaliyo ndani ya neno lako. Kila aliyelisikia likawe jiwe la kubomoa dhambi katika maisha yake.
Amen.
Likawe jiwe ambalo limechongwa vizuri tena kwa ajili ya kujenga kitu kipya katika maisha yake. Wewe ni Mungu, tumesikia matukio yako, wewe ni halisi, upo. Jidhihirishe kwa watoto wako. Yuko ambaye anasikiliza mahala fulani akiwa amefungwa na nguvu za giza, ukampatie kufunguliwa kwake.
Amen.
Yuko ambaye anasita kukata shauri, ukaziondoe kamba katika ubongo wake. Baba, hili neno ambalo tumelisikia likawe hai katika maisha, likaponye afya ya mwili na ya roho. Pokea sifa, maana unastahili. Mtumie mtumishi wako tena, mpe maneno mengine tena, tuko tayari kusikia.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.